Yule jamaa kwenye ukumbi hata sijamuelewa. Sawa, ukumbi ni mzuri, mapambo mapambo, nini, kila kitu nimekipenda. Lakini vipi kama akiwa ni tapeli?
Ndina,
Abe.
hebu tuachane na hilo kwanza. Unaweza kuniambia yule mwanaume aliyekukumbatia na mkawa mnaongea ni nani?
Baby, yule ni ex wangu.
Nini?
Ni ex wangu.
Ex wako? Yaani unataka kuniambia kwamba yule mwanaume ambaye alikukumbatia mbele yangu akawa na kupapasa mbele yangu ni ex wako?
Sasa bibi, kwani kuna ubaya gani? Ilikuwa tu ni salamu.
Ndina, nimetoka kutoa milioni 3 cash imenyoka hivi kwa ajili ya shughuli ya harusi yangu kati yangu mimi na wewe. Kweli?
Baby, hapo unakuza mambo. Kwa kama umetoa milioni 3, eh? Si ilikuwa ni just tu salamu. Kulikuwa na ubaya gani sasa pale?
Ndina, wewe kabisa, mimi na wewe tunakwenda kuwa mke na mume. Eh? Unaruhusu mwanaume mwingine akukumbatie mbele yangu, akupapase mbele yangu. Eh? Kweli? Huogopi? Hushtuki? Eh? Hauhofii? Hauniheshimu? Yaani mimi pale nilikuwa ni kama vile tikiti maji vile limekaa pale. Si ndio?
Baby, basi samahani.
Umenikwaza.
Samahani, mimi sikuwa na maana mbaya na
Ndina, umenikwaza.
Baby, nisamee. Nisamee jamani. Sitofanya hivyo tena. Kweli sikuwa na maana mbaya na mimi sikuona kama ni vibaya kwa sababu nilikuwa tu namsalimia mbele yako. Baby,